Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo Mange Kimambi amekuwa akiongelea basi ni kuhusiana na yule mume wa Tanasha Donna Oketch, nikimaanisha Diamond Platnumz Simba, ambapo kila kitu kimekuwa kikijionyesha wazi kwamba moja kati ya vitu ambavyo Mange ameweza kuongea, aliweza kuposti clip fulani hivi na kuweza kusema hivi, nasikia Dai ana mdogo wake wamefanana kindakindaki, walitaka kuja kumtoa kwenye reality show, kwamba kuna mdogo pia wa Diamond Platnumz ambaye ni mtoto wa Nyange pia ameweza kufanana sana na Diamond Platnumz, ambapo walitaka waje naye pia kwenye reality show ambayo iliweza kufanyika pale Mashamsham na Ricardo Momo, ambapo akaendelea kusema kwamba nasikia Esma ugomvi wake na huyo Malaika ni wivu wa Diamond. Lakini pia akaendelea kusema nasikia Diamond anampenda sana huyo shemeji yake, kutwa anamsifia mzuri, na kuna sherehe hapo nyuma Diamond aliingia na huyo Malaika ukumbini, unaambiwa Esma alinuna balaa. Lakini akaendelea kusema kwamba Malaika alipofungua duka Esma akadhani Diamond ndo kamfungulia, akampigia simu na Malaika akamwambia naona mpaka Diamond kakufungulia duka, sasa wewe ni shemeji au shemeji kula. Umeona? Hayo ni maneno sasa ambayo Mange nayo anaendelea kuyapata, na watu bwana wakivujisha kitu ujue kiko hivyo hivyo, kwa sababu Mange ni mmoja kati ya watu ambao hawawezagi kuongeaga uongo. So baada ya hapo akaendelea kusema, yani unaambiwa Esma bifu na Malaika ni Diamond Platnumz anavyompenda huyo shemeji yake Malaika, hakutaka tu kumuingiza Diamond kwenye hiyo story. Esma wivu anaamini Malaika anatembea na Diamond Platnumz, na kuna siku Diamond aliposti duka la huyo Malaika, Esma kidogo afe. Mnaambiwa hii story sina wasiwasi nayo, bifu la Diamond sio Msizwa, lakini Esma akaona amuharibie kwenye familia kwa kusema anatembea na Msizwa. Lakini pia Esma bwana anamuita Ricardo Zoba. Sasa kuna mwanaume Zoba zaidi ya Peti, mitusi yote ile Peti karudi na wanaishi wote Sinza kwenye nyumba aliyopanga Msizwa. Kwenye hii issue mwenye makosa yote ni Bi Sandra. Kwenye hii issue mwenye makosa yote ni Bi Sandra. Angemweleza kwanza Mzee Abduli kabla ya jamii. Umeona, Mange anazidi naye pia kupigia msumari kwamba mwenye tatizo kubwa sana katika hii issue ni Bi Sandra wala si mtu yoyote. Angetakiwa kwanza aongee na Mzee Abdul before ya kumwaga kila kitu katika reality show. Na hayo ndo maneno ya Mange Kimambi. Sijui na wewe una maneno gani, lakini pia vitu ambavyo vinaendelea ni vingi sana. So bwana Mange Kimambi pia ameendelea kutoa makombora kwa upande wa Esma Platnumz kutokana na vile vitu ambavyo vimekuwa vikisemwa kwa Esma, lakini pia kila kitu ambacho kimekuwa kimeendelea kwa upande wa Esma, basi Mange Kimambi amekuwa akitoa wazi wote ambao umezidi kuonyesha wazi kwamba kumbe kuna bifu kubwa sana kati ya Esma Ricardo Momo na Ricardo Momo, anachomaanisha kwamba Esma Ricardo Momo na Ricardo Momo kwamba mke wake Ricardo Momo kwamba aliweza kutembea na Msizwa, na kitu hicho hapo inaonekana kama vile amekuwa akimsingizia tu na hajataka sana iwe tofauti sana, bali ndio hivyo mambo mengi yamekuwa yakiendelea sana. So unaweza kuona there are a lot of things kati ya familia ya Diamond Platnumz. Kusema za ukweli, kuna vitu ambavyo vimekuwa vikichanganya sana, yani mpaka wewe mwenyewe unaweza ukaumwa headache kwa sababu there are a lot of things ambazo zimekuwa zikiendelea sana katika familia ya Diamond Platnumz, kitu ambacho ni kigumu sana kuweza kuelewa kwamba yani sio masihala, kwa sababu vitu ambavyo ameongea Mange unaweza kweli ukacorrupt kichwa.
So Tanasha Donna Oketch lazima angeweza kubadilisha kila kitu ama maisha yake angeweza kubadilika kwa kila kitu kutokana na vitu ambavyo pia amekuwa akivifanya. Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao lazima wapate heshima yake kubwa sana na lazima waaminike sana kutokana na vile ambavyo amekuwa akifanya katika kazi zake, lakini pia amekuwa akipigania sana ugali wake kwa muda mrefu na amekuwa hakati tamaa kabisa kwa kila kitu ambacho kimekuwa kikihappen kwake, bali Tanasha Donna Oketch ameonekana kuwa strong enough na amekuwa hasikilizi nani amesema nini wala nani anataka nini, bali yeye always amekuwa levavi across always forward na kutotaka kabisa mtu yoyote aweze kumwingilia katika maisha yake wala kutokutaka kabisa mtu yoyote aweze kufanya maisha yake yawe tofauti. So bwana, Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao amekuwa akipendwa sana kutokana na kila kitu ambacho pia kimekuwa kikiendelea katika maisha yake, na ndio maana Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya wadada ambao amekuwa na heshima kubwa sana, na ni ngumu sana pia kukuta mtu yoyote akiweza kumwattack Tanasha Donna Oketch au akiweza kumtusi Tanasha Donna Oketch. Kitu hicho hapo kingekuwa ni ajabu kubwa sana, na kila mtu pia asingekubali kitu hicho hapo kihappen, kwa sababu ni moja kati ya wadada ambao amekuwa akijiheshimu sana. So kila kitu bwana, Esma ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kusababisha everything ambacho kimetokea katika familia ya Diamond Platnumz, na ye mwenyewe amekiri, na unaweza kuona katika posti yake ya kwanza kabisa kuhusiana na situation hii hapa, aliweza kujiita mwenyewe kwa mara ya tatu kutokana na vile ambavyo yeye mwenyewe kiliweza kumtokea hiko cha kuweza kumtokea Esma. Sijajua amelogwa na kitu gani mpaka mambo yote haya yakaweza kumwagika, lakini ni kama vile Msizwa ndio chanzo na kila kitu, au mahusiano ya Esma na Msizwa ndo yaliweza kupelekea vitu vyote hivi hapa vikaweza kuhappen. So unaweza kuona the way ambavyo Esma Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wako very very fresh, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakileta mambo mengi sana kutokana na vile vitu ambavyo vimekuwa vikitokea. So Esma amekuwa akiongea vitu tofauti tofauti, na ndio maana Esma amekuwa akiitwa Yuda kutokana na the way ambavyo yeye amekuwa akiishi lifestyle yake, lakini pia the way ambavyo yeye amekuwa akifanya katika maisha yake, basi ingeweza kumkosti sana na ingekuwa mbaya sana kwa upande wake. Cpwaa bwana ni moja kati ya wasanii ambao ni ma legendary, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao wataweza kukumbukwa sana kwa mengi, kwa sababu unaweza kuona the way ambavyo alikuwa anaimba, lakini pia vile ambavyo amekuwa akiconnect na wenzake, basi unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo angeweza tu kupewa heshima, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli siku zote wamekuwa akionekana wakiwa peace, lakini pia ameonekana akiwa mmoja kati ya watu ambao hanaga zengwe kabisa, wala hauwezi kumuona Cpwaa akigombana na mtu yoyote, kwa sababu ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa na respect kubwa sana, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimsaidia sana na kumpa heshima kubwa sana. Hivyo isingekuwa shida kwa mtu yoyote kuweza kuhudhuria kile kitu ambacho CP angeweza kuagwa ama kuhifadhiwa katika makazi yake ya milele pindi tu pale ambapo kifo chake kiliweza kutokea usiku wa kuamkia jana. So RP sana kwa Cpwaa. Ndugu mtazamaji wangu, sasa hivi ni time yako ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kusema chochote kitu kile ambacho unathinki kabisa kitaweza kwenda sawa na fans, lakini pia watu wengine ambao wataweza kuona comment yako basi nao watakuja kutoa maoni yako. So andika comment yako hapo chini, lakini pia tumia lugha fulani hivi fasaha, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.